Naitwa Johaness John, a Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inayosema hivi kwamba ishara 8 za mwanaume mtiifu na sahihi asiyeweza kusaliti hata siku moja. Kumbuka kwenye maisha yako ya mahusiano, ili uweze kuishi vizuri kama mwanamke anayependwa, anayejaliwa, anayeheshimika na mwenye kila sifa ya kuwa na mahusiano yasiyo na changamoto, kuna ishara fulani ukiziona kwa mwanaume basi jua una mwanaume sahihi kwanza, mtiifu cha pili, lakini ambaye hatakuja kukuumiza wala kukusaliti hata siku moja. Sasa naomba kwa kila mwanaume uliye naye, yachunguze haya mambo 8. Ukiyaona kwa mume wako, jua huyo sasa umepata. Lakini ukiona anayamisi, basi jua hapo umeingia cha kike. Fanya maamuzi haraka sana, tafuta namna ya kumbadilisha ili aendane na haya mambo 8, ili usije ukaumia kwenye maisha yako. Ishara ya kwanza kabisa ya mwanaume mtiifu na sahihi ambaye hatakucheat kabisa, unashangaa anataka kuwa na wewe karibu kihisia zaidi, sio tu kimwili. Wanawake wengi wamekuja kujikuta wakiteseka, kusumbuka, kusalitiwa na kuachwa na wapenzi wao pale tu unakuta ni mpenzi wako, lakini yeye anakuhitaji kimwili zaidi, anatanguliza tu tendo la ndoa, anahitaji tu akutumie kila wakati. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye yeye anatanguliza zaidi mapenzi ya kimwili kuliko mapenzi ya kihisia, hakusapoti kihisia, hakutii moyo kihisia, hawi na wewe tu kihisia, jua huyo yuko hatari sana. Sasa mwanaume ambaye yuko serious na wewe ni yule ambaye anajali hisia zako kuliko hata uhitaji wa kimwili, anayekutia moyo, anayekujali, kuthamini, kusikiliza, kuwa humble kwako. Lakini ishara ya pili, unashangaa anavutiwa na wewe kwa kila kitu, hajali udhaifu ulionayo. Ishara hii ni ishara ambayo itakufanya mwanaume akupende, akujali na kuthamini. Ukiona ni mwanaume ambaye anaanza kuchunguza, oh, mara nywele yako iko hivi, sijui pua yako iko hivi, sijui nguo zako, muonekano wako uko hivi, mbona hauvutii? Sasa ukiona ni mwanaume ambaye anaanza kujaji kila kitu, anaanza kuona udhaifu wa kila kitu kilicho kwenye maisha yako, basi huyo. Lakini ukiona mwanaume ambaye anakujali, anakupenda, anakuthamini bila kuangalia udhaifu wako, hata kama ni mlemavu, hata kama una changamoto au una kasoro ya ngozi, una kasoro kwenye muonekano, lakini hajali hayo yote na anakupenda, anakujali na kuthamini jinsi ulivyo, jua huyo yuko serious, ndo mwanaume sahihi ambaye ana mapenzi ya dhati. Lakini ishara ya tatu ni yule mwanaume ambaye anawaambia marafiki zake taarifa za mahusiano yenu, jinsi alivyodata kwako. Ukiona mwanaume iko ladha, waambie marafiki, oh, sasa hivi nimempata mwanamke hatari, sijawahi kuona. Yaani nimempata mwanamke mzuri sana, ana mapenzi ya dhati. Yaani unakuta anatamba mbele ya wanaume wengine, anatamba mbele za marafiki zake. Ukiona hivyo, jua huyo sasa ni sahihi na kamwe hataweza kucheat kwa sababu unamvutia kimapenzi. Lakini ishara ya nne, unashangaa yeye sio msiri kabisa kwa mambo yake juu yako. Unashangaa anakuambia akiwa na mipango, akiwa na miradi, akiwa na biashara, akiwa na huduma, akiwa na chochote kile kinachoendelea cha siri kwenye maisha yake, anahitaji ukijua. Ukiona mwanaume ambaye sio msiri kabisa wa mambo yake juu yako, basi jua huyo anakupenda kwa dhati. Lakini ishara ya tano, unashangaa anakupa nafasi ya pekee na upendeleo kama mke pekee kwake. Yaani macho yote, akili zake, fahamu zake zote ziko juu yako, haangalii pembeni, havutiwi na wanawake wengine. Ukiona ni hivyo, jua yeye ya this is the right man who will never cheat you. Lakini cha sita, unashangaa anakupa kipaumbele kwa kila jambo. Anataka kufanya biashara, anataka kutoa huduma, anataka kufanya jambo fulani ndani ya mahusiano, anakupa kipaumbele. Sio mtu ambaye anakutawala, anakufanya mtumwa, anakuendesha kama gari bovu, anakunyanyasa. Sasa ukiona anakupa vipaumbele, Umemwambia bana, mume wangu nataka kitu fulani, basi yeye anasema yes, it's okay. Na mwingine yuko tayari asacrifice vipaumbele vyake kwa ajili yako. Ukiona hivyo, jua huyo ni sahihi na anakupenda kwa dhati. Lakini ishara ya saba, unashangaa haachi kukutext au kupigia simu hata kama yuko busy. Unashangaa ni mwanaume ambaye yupo kazini, amebanwa sana na kazi, lakini anatenga muda kwa ajili ya kutumia message, kuchat na wewe. Aidha unashangaa ni asubuhi, mchana na jioni, au umeamkaje, au umeshindaje, unaendeleaje? Sasa ukiona ni mwanaume ambaye yuko busy kweli, unajua yupo kazini, yuko busy na wateja au yuko busy na majukumu, lakini bado anapata muda kwa ajili yako kutext, kupiga simu, jua hey, yeah, this is the man and he is really serious for you na he loves you so much. Na hiyo ni ishara ya nane na ya mwisho, unashangaa anakutimizia kila hitaji lako na muda wote yupo kwa ajili yako. Sisemi kwamba niking'ang'aniza na kufatafata na kuandama na yaani anakugandaganda kama ruba, hapana. Ila ni mtu ambaye ukiwa na uhitaji, au labda mume wangu nahitaji nguo fulani, yes, yuko kwa ajili yako. Unashangaa anahitaji kwenda kuwaona wazazi, yuko tayari muda mwingine akusindikize au akupe support ya kitu fulani ambacho utaenda, au uwezekano umepata changamoto, mdogo wako, familia yako, kuna kitu kimeenda ndivyo sivyo, unahitaji msaada fulani. Unashangaa yeye yuko radhi ajitoe kwa ajili yako. Sasa ukiona ni hivyo, jua ni mwanaume ambaye yuko serious anakupenda, anakujali, anakuthamini na yuko kwa ajili yako masaa 24, na huyu hatakuchiti hata siku moja. Chunguza haya ndani ya mpenzi wako, ukiyaona jua yes, umepata na Mungu amekujalia kitu adimu kwenye maisha yako. Lakini kama hana, it's better anza kumold, mtengeneze. Lakini pia ukiona ameshindikana, basi jua hata kama ukiendelea naye basi mahusiano yenu hayatoweza kufika kokote. Naitwa Kocha Johaness John. Asante sana kwa kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu. Usisahau kusubscribe ili uwe mwanamemba kila siku wa chochote kile kinachofanyika usiku na mchana kwenye channel. Asante sana and see you on the next lesson.